Kwamba yoyote anayemkashifu rais unakuta kwamba anahatarisha maisha yake, maisha yake yanakuwa hatarini. Watu wote kama saizi watu ambao wako kwenye nini, kwenye Linda Mwananchi, wote ambao kwenye Linda Wananchi, maisha yao yako hatarini. Na hata mtu anapotembea saizi, na nilikwambia kama uko kwenye Linda Mwananchi, nisikie sasa mimi naposema, napozungumza kama nabii wa Mungu. Kama uko kwenye Linda Mwananchi, jihadhari, usitembee peke yako. Tembea na security ya kutosha, tembea na wafuasi wako karibu, maana ni hatari kutembea kwa wewe. Na neno la Mungu anasema kwamba watu wangu hupotea kwa sababu ya kukosa ufahamu. Na unapofahamu kwamba wewe unawindwa, usitembee peke yake. Na nitawaambia saizi watu ambao wako kwenye hatari kubwa. Mtu yuko kwenye hatari kubwa ya kwanza ni Babu Owino, wa pili Senator Sifuna, wa tatu Osotsi, wa nne Caleb Amisi Na Orengo.
Orengo.
Hao ndio watu wako kwenye hatari sana ya kupoteza maisha yao, kwa sababu ni baadhi ya watu ambao wanampinga rais wa nchi ya Kenya. Kwa hivyo hata maisha yao yako hatarini. Kwa hivyo wanapotembea watembee kwa uangalifu, na mtu asifike mahali aseme ya kwamba yuko nini, mahali yuko safe. Na kuna kitu ambacho nataka kuambia sasa kuhusu mji wa Kisumu. Mji wa Kisumu imekuwa sasa capital ya goons, imekuwa capital ya waovu wote. Na unapoangalia sasa, kwa sababu nao kuna kabila moja ambalo hapa nchini ambalo ni kabila la Luos. Sisemi kwamba Luos wote ni wabaya. Luos kuna watu ambao ni wasomi, watu wako na maadili mzuri, watu ambao wako na roho mzuri, lakini unakuta kwamba nao Kenya hii ukitaka goons in Kenya, mahali wanapatikana Kisumu. No, ama wanapatikana katika kabila la Luo. Ukitaka watu wa kumwaga damu utapata katika kabila la Waluo. Ukitaka watu wa kuchinja watu utawapata katika kabila la Waluo. So Luos wengi, nambari kubwa ya Luos mikono yao imejaa damu. Mikono yao imejaa damu. Na ndio unakuta kwamba Mungu hataruhusu kabila la Luo kukalia katika kiti cha urais. Na hiyo ni kitu ambapo take from me. Najua kuna watu watanichukia, lakini nimezungumza kama sauti ya Mungu. Mungu hataruhusu kabila la Luo kukalia katika uongozi wa nchi ya Kenya, kwa sababu Luos namba kubwa, wengi wao mikono yao imejaa damu. Na kwa sababu imejaa damu, Mungu kwa wakati huu ujao, uongozi ujao, mtu hataruhusu mtu ambaye mikono yake imemwaga damu kukalia katika uongozi wa nchi ya Kenya.
Kwa hiyo Pastor, unamaanisha kwamba manake tunamwelewa hayati mzee Raila Amolo Odinga aliweza kuaga dunia baada ya kujaribu mara nyingi sana kukuwa kiongozi wa hii nchi, lakini mambo ilishindikana na akaweza kufa ama kufariki kabla ya kuwa rais wa hii Kenya. Ni kumaanisha kwamba huenda labda ni kitu, manake wengi wanasema labda ni laana iko katika kile kizazi cha Luo Nyanza ambayo iliingia labda imewanyima uongozi kabisa.
Tunapoangalia katika Biblia, mtu wa kwanza aliitwa, wale watu wa kwanza alikuwa anaitwa Kaini na Abel. Mtu wa kwanza Kaini alimwaga damu ya ndugu yake na Mungu akamlaani Kaini. So unakuta jambo la kwanza kilichotokea, unajua kuna watu ambao hawajui hadithi, lakini sisi watu ambao tumekaa, watu ambao tuna miaka kidogo ambayo Mungu ametubariki nayo, tunajua hadithi vizuri. Kilichotokea kwa Raila, Raila alituma goons, na jambo la goons lilianzia na Raila. Alituma goons kwenda kuwataka baba yake, na hilo jambo la goons lilianzia kwa Raila mwenyewe. Na tunakuta wote ambao wamesupport Raila, unakuta mara mingi wale ambao wameenda kinyume na yeye walikuwa wanakutana na goons. So jambo la goons lilianzia kwa Raila mwenyewe. Yeye ndiye alibuni goons kwenda kuwataka baba yake, na baba yake akatoa laana akasema kwamba kiti hicho utakikaribia lakini hautaikalia. Kwa hivyo laana ya baba ilitokea mahali pale Raila alipotuma goons kwa baba yake. Na ndio nakuta sasa katika wale watu wanasupport Raila, nambari kubwa ya watu ambao wanasupport Raila utakuta goons ndio wengi ambao wanasupport Raila. Na wengine hawaendi kupiga watu kwa sababu wapate nini, wapate chochote. Wengine wanataka tu sifa. Na unakuta kwamba katika kabila la Luos watu tu, mtu anapoambiwa, anapopatiwa shilingi 500 kwenda piga mtu fulani, ataenda kumpiga. Mtu apatiwe tu shilingi 2000 kwenda uua mtu fulani, kata shingo, ataenda amuue, kwa sababu unakuta nambari kubwa mikono yao imejaa damu.
Na nambari kubwa ni uzao wa goons ambao ulianzishwa na Raila. Na leo mimi nataanzisha kwa sababu kile Mungu ameweka ndani yangu nitaweka. Ukiangalia kama viongozi walioko katika uongozi ambao ni wa Raila Odinga, kuna mtu kama anaitwa George Aladwa. George Aladwa kwa muda mrefu amekuwa kiongozi wa goons, yani amekuwa ni mtu ambaye anasupport goons kwa muda mrefu na nini na mimi maoni yangu tu kwa Aladwa, mahali ulipo, nafikiri ni wakati wako mzuri ubadilike sasa, ukuwe na demokrasi katika nchi ya Kenya. Na kuna mtu ambaye ni anaitwa nani, sijui ni MCA wa wapi, wa ni Mlango Kubwa ama wapi, sijui ni Mathare, ambao wengi wamekuwa wakitumika sana kwa goons, na huyu mwingine ambaye alikuwa anatumika sijui kupiga nani, kupiga Babu Owino, huh?
Gaucho.
Wachana na Gaucho, kuna mtu ambaye kwamba alikuwa amenunua goons wapige Babu Owino, eh? Ni, I think it is, ni MCA.
Robert Alai. Robert Alai.
Robert Alai. Robert Alai ni mmoja wa wale ambao ni goons tena, nini uzao wa baba, wale goons ambao waliumbwa kwa hiyo kikosi ilikuwa inaongozwa na Aladwa na huyo George Alai, na sasa na wengineo ambao wametokezea sasa ambao walikuwa wamejificha, kwa sababu utakuta the same people ambao walisababisha walikuwa na winda Ong'ondo Were ndio the same people ambao walikuwa na winda nani Osotsi. So unakuta kwamba ni huo uzao wa goons, ile laana ambayo baba aliwacha ndani ya Raila. So hiyo laana ya goons imekuwa ikifuata gunzi wote, kwa sababu unakuta kwamba hiyo kikundi chochote kuna yule ambaye alikuwa baba yao wa goons, na ndio unakuta nambari kubwa ya wale vijana wa Luos wamekataa, yani wamekataa kuwa kitu kinaitwa demokrasia na wameingia kwa kikundi ambacho ni cha goons tu, au wana sifa ya kupiga watu, wana sifa tu ya kwenda kumwaga damu za watu, lakini hakuna faida yoyote. Lakini mimi nafikiri ni kwamba imefika wakati ambapo tuache sifa. Imefika wakati ambapo vijana wa Jaluo waache kutumika na wanasiasa, na kwa sababu jambo la kwanza, tunapoelekea sasa kwa wakati ambapo ujao, kuna vijana wengi sana ni Luos ambao watapoteza maisha yao kwa sababu ya wanasiasa. Na mimi tu ni onyo langu natoa tu, ni shauri yangu natoa kama mtumishi wa Mungu, vijana wa Luos ni vizuri mfunguke macho, kwa sababu wengi wamekuwa wakitumika tu, wanatumika tu vibaya, lakini mwishowe wengine wanaishia makaburini bila chochote. Wakati wa Raila vijana wa Jaluo wamekufa wengi sana. Na unaona kama wakati huu sasa kuna wengine tu watakufa tu kwa sababu ya kwamba wanataka kutetea broad based government, lakini unakuta kwamba mtu anayetaka kutetea broad based government hana nyumba hata kwake, hana makao hata kwake, hata wengine wanaishi Kibera. Wengine hata zile nyumba tu 500 wameshindwa kulipa, lakini anataka watumike vibaya na wanasiasa kumwaga damu za watu, na ni kitu ambacho ni chukizo kwa Mungu.
Labda kuna mtu ambaye angependa pia kusemezana na wewe, labda kupata wapi nambari ya simu moja kwa moja?
Nimesema kwamba yule mtu unataka kunipata kwa sasa, njoo ofisini tuweze kuongea ana kwa ana, na usije kwa sababu ya masuala ya kisiasa, njoo kwa sababu ya masuala ya kiroho, kwa sababu ninashukuru Mungu kwamba kuna watu wengi wanaonipigia ni wale ambao wanahitaji maombi, na tunaomba nao wakiwa Canada, wakiwa France, na wengi tumeona na tumeomba nao na wameshuhudia hakika Mungu ametenda, kwa sababu tunapoomba tunamwamini Mungu aliyenitoa katika wheelchair, yule Mungu aliyenifungua kuwa nilikuwa kiwa kama kiwete, huyo ndio Mungu anayetenda na kufungua milango. Na kabla nikuwape namba, ninawakumbusha kwamba tuko na foundation inaitwa Penina Sugu Foundation, ambao ni kusaidia wamama kwenye slums kule, wamama ambao hawajiwezi, watoto na wale watu ambao kabisa maisha yao yamewalemea kule kwenye slums. Na wewe uko mahali pale pia ungeweza kutuma donation yako, ungeweza kusimama na sisi, labda unaweza kutupatia hata mattress, unaweza kutupatia blanketi, unaweza kutupatia viatu, unaweza kutupatia nguo hata za hao wamama ama watoto. Nafikiri pia ni vizuri kwamba uweze kutumia namba ambayo iko mahali pale. Kuna namba mbili, kuna mmoja ambayo imeandikwa pale, hiyo ya kutuma donation unaweza tuma kwa 0721 ambayo inapita kwenye screen, 0721 777 388. Na kama ungetaka kuwasiliana na mimi mwenyewe 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.